Vijana wengi wanapenda mtelezo, maisha mtelezo ndo wanayopenda, lakini kama wanaamua kujenga kitu kinachowezekanika bana. Wewe unafikiri hakuna? Yaani wewe kama unatokea sasa hivi hapa unapiga milioni zako 6 unatoa nyumba kali.
Mm.
Milioni 6? Ah, unatoa nyumba kali kabisa, kali kali kweli.
Mm. Mm.
Ah. Unatoa kitu mpaka mtaa mzima anakushangaa bana. Milioni 6 tu. Wewe kwa sababu milioni 1 unanunua kiwanja. Wewe ukishapata milioni 1 ukinunua kiwanja, unakuja unachimba msingi pale 800,000, 800,000 ukishachimba msingi, unakuja ukishawaanze chini hapo wakinyanyua mpaka kwenye linta, milioni zao 2, milioni 2 ukija kupaua bati, msauzi. Buguruni pa unachukulia msauzi mkali. Ukija kumalizia finishing inatumia hela.
Mm.
Lakini ile sasa unakuja ta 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 fasta funda lokuwa nini mwenye maana ile sina endana na mkono mwepesi. Hiyo unakuja
Sasa kiwanja cha milioni 1 nakipata wapi sasa? Kiwanja cha milioni 1.
Kiwanja cha milioni 1 kipi?
Eh.
Hamna kiwanja cha milioni 1. Abadan.
Wewe umesema kiwanja milioni 1.
Mjini hakuna kiwanja cha milioni 1, umenielewa vibaya. Ni Goba.
Eh.
Goba mpakani kiwanja milioni hizi?
2.
Njia panda 4. Milioni 2 unapata kiwanja. Ukija kuchimba msingi pale kwenye milioni 1, unakuja kushusha pale mpaka kwenye linta, unatumia milioni 3. Ukiweka bati na mapambo mengine umetumia milioni 3 na nusu au 4. Nyumba imeisha, imekamilika, umehamia.
Kwa renta milioni 3. Msingi milioni 3.
Kija milioni 2 kwenye kiwanja, nyumba umehamia.
Sasa hapo milioni 6 si imezidi hapo.
Hapo inazidi. Hapo lazima izidi hapo. Si unataka nyumba nzuri?
Mm.
Hapo lazima izidi. Unajua nyumba nzuri tu.
Kwa hiyo kujenga nyumba sio milioni 6 tena. Ni 10 hivi.
Hapo sio 6.
Eh.
Hapo sio 6. Hapo unatumia hata milioni 12.
Wewe umesema kujenga nyumba milioni 6.
Nyumba ipi? Hiyo nyumba banda sasa. Nyumba lazima ugaramikie. Wewe kuna nyumba milioni 6 mjini hapa. Hicho kibanda labda ufuge kuku. Sio nyumba kuishi binadamu. Mimi tauni boni hii ya kitambo nipo sana hapa mjini. Huwezi ukapata
Sasa mbona wanachanganya mambo? Wewe umesema kujenga milioni 6.
mimi.
Sijui kiwanja
Ah, wewe mtoto muogope Mungu wewe. Mimi nimekwambia nyumba milioni 6, hilo banda sio nyumba, kuna banda na
si nimekurekodi hapa, nimekurekodi ulivyokuwa unaongea, kwa sababu kila siku wewe unaongeaga tu, unaongeaga tu.
wewe umenirekodi mimi? Ha!
Alafu nikija kukumbushia mbishi.
Wewe kichwa kufanya unirekodi mimi kitu gani? Kichwa kufanya unirekodi wewe?
Ngoja, si umesema nyumba milioni 6? Jisikilize bwana.
Ah, wewe sio nisikilize, kwa nini umenirekodi? Kwa nini umenirekodi?
Kiwanja milioni 1 umesema mwenyewe.
Kwa nini unirekodi? Yaani swali langu kwa nini unirekodi? Wewe hapa si tunazungumza.
Sasa si umezungumzia nyumba?
Mimi si ndio nilokuambia? Mimi si ndio nilokuambia vitu vivyo vinauzwa?
Ndio.
Wewe kwa nini unirekodi? Kwa hiyo kumbe mimi wakati naongea wewe unaita upashukuna.
Sikiliza, umesema.
Huo upashukuna. Kwa sababu kwa nini unirekodi sasa? Kwa nini unirekodi?
Sasa sikiliza, umesema.